Msemaji wa kikosi cha Qassam, tawi la kijeshi la Hamas, Abu Obeida, amesema kuwa shambulio lililotokea jana jioni katika mji wa Beit Hanun kaskazini mwa ukanda wa Gaza, ambalo liliwaua angalau wanajeshi watano wa Israel, ni pigo jingine katika eneo ambalo utawala wa Israel ulidhani kuwa uko salama. Aina ya vita inayofanywa na wapiganaji wetu dhidi ya adui kuanzia kaskazini hadi kusini mwa ukanda wa Gaza itaendelea kuwapa hasara kila siku, hata kama walifanikiwa kwa miujiza kuwaokoa baadhi ya wanajeshi wao kutoka motoni hivi karibuni, huenda wakashindwa baadaye na kutuachia mateka zaidi, alisema msemaji wa Hamas katika taarifa iliyochapishwa na kundi la Hamas kupitia mtandao wa Telegram. Msemaji huyo aliongeza kuwa wapiganaji wa Mukawama waliothubutu pamoja na raia wa Palestina walioko Gaza ndio pekee wenye uwezo wa kuamua mustakabali wa ukanda huo. Uamuzi wa kijinga zaidi ambao Netanyahu anaweza kufanya ni kuendelea kuwahifadhi wanajeshi wake ndani ya ukanda wa Gaza, aliongeza Abu Obeida. Nalo jeshi la Israel limethibitisha kuuawa kwa wanajeshi wake watano katika eneo la kaskazini mwa Gaza. Wanajeshi wengine 14 walijeruhiwa, wakiwemo angalau wawili ambao hali zao zinaelezwa kuwa mahututi. Uchunguzi wa awali umeanza na kile kilichoelezwa ni kwamba wanajeshi wa Israel walivamiwa, halafu kikosi kilichojaribu kuwaokoa nacho kikashambuliwa na kikosi kingine cha tatu kilichokwenda kuwaokoa nacho kilishambuliwa pia. Hilo lilikuwa shambulio tata lililotokea takribani mita 500 kutoka ukanda wa kaskazini mwa Gaza. Beit Hanun ni eneo lililokuwa chini ya udhibiti wa kijeshi wa Israel tangu vita vilipoanza mwezi Oktoba mwaka 2023. Matamshi mengi yametolewa na wanasiasa wa Israel kuhusu tukio hilo, wakilitaja kuwa ni la kushtua kabisa. Kwa mujibu wa baadhi ya wanasiasa wa upinzani, wanajeshi walioko Gaza kwa sasa wanapoteza maisha si kwa ajili ya kulinda Israel bali kwa ajili ya kulinda muungano wa kisiasa wa Netanyahu. Wakati hayo yakiendelea, shirika la habari la Wafa limeripoti kuwa wanajeshi wa Israel wameteketeza kwa moto nyumba moja katika kambi ya wakimbizi ya Nur Shams mkoani Tulkarm. Mashuhuda waliliambia shirika la habari la Wafa kuwa nyumba hiyo iliyoko katika mtaa wa Almashia ni mali ya familia ya Ghanem ambayo ililazimika kukimbia. Wakati huo huo, vikosi vya Israeli vimewakamata Wapalestina wawili baada ya kuvamia nyumba zao katika mji wa Al-Khader kusini mwa Bethlehem. Pia kijana mmoja alikamatwa kutoka kambi ya wakimbizi ya Amare baada ya uvamizi uliofanyika katika miji kadhaa ya mkoa wa Ramallah na El Bireh, kwa mujibu wa Wafa. Waziri wa usalama wa taifa la Israel Itamar Ben-Gvir alitoa tamko kufuatia tukio hilo la kuuawa kwa wanajeshi watano, akimtaka waziri mkuu Benjamin Netanyahu kuwarejesha mara moja wajumbe waliokwenda kufanya mazungumzo na Hamas huko Doha, akiwaita Hamas kuwa ni wauaji. Hakuna haja ya kufanya mazungumzo na wanaowaua wapiganaji wetu. Wanapaswa kusagwa hadi mifupa, kufa kwa njaa na si kwa kubanwa kwa misaada ya kibinadamu inayowapa pumzi ya kuendelea, alisema katika taarifa iliyochapishwa kwenye Telegram. Ben-Gvir ametoa wito wa kuizingira Gaza kikamilifu na kuwafukuza Wapalestina na kuanzisha makazi ya Waisraeli katika eneo hilo, akisisitiza kuwa hivyo ndivyo funguo zaidi ya ushindi kamili inaweza kupatikana na si mkataba wa hovyo utakaotoa maelfu ya magaidi na kuliondoa jeshi la Israel kutoka maeneo yaliyopatikana kwa damu ya wanajeshi wa Israel. Hii ni Msasa Media.